Ni matumaini yangu ya kwamba uko poa na unazidi kuendelea kuenjoy stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni jukumu langu siku zote na kuambia ya kwamba nahakikisha haupitwi na stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nilikusogezea hapa stori kuhusiana na ugomvi mkubwa ambao unaendelea kati ya Diamond na dada yake Esma, ugomvi ambao ni wa muda kidogo, na nikakusogezea hapa sababu ambazo zimepelekea ugomvi kati ya Diamond na Esma ni kitu gani. Nikakwambia ya kwamba Diamond amekuja kugundua ya kwamba Esma bado anaendelea kuwasiliana na Harmonize, lakini pia sio tu anawasiliana bali bado wanatoka kimapenzi. Ni jambo ambalo lipo wazi, linajulikana ya kwamba kipindi Harmonize ndio anaanza kujitafuta, wakati amefika Wasafi alikuwa anatoka na Esma. Hata Mwijaku juzi kaongea kwamba penzi la Harmonize na Esma halijaanza leo, ni penzi la zamani sana. Kwa hiyo walikuwa wameanza kunyanduana tangu Harmonize akiwa Wasafi na hajapata umaarufu mkubwa. Kwa hiyo Esma na Harmonize walikuwa wapo penzini. Sasa bana, baada tu ya Diamond kugundua ya kwamba Esma bado anajihusisha au yupo kwenye mahusiano na Harmonize, kitu ambacho akakifanya ni kukasirika na kumchukia kabisa dada yake. Mama Dangote akafanya juhudi kama familia kuwapatanisha kaka na dada, lakini juhudi za Mama Dangote zikagonga mwamba. Ndipo ambapo Esma akaamua kwenda kwa Haji Manara pia kuongea naye ya kwamba Manara azungumze na Diamond wayamalize, kwa sababu tukiangalia mara nyingi sana Diamond na Haji Manara wamekuwa ni watu wa karibu sana, lakini bado juhudi hizo zikagonga mwamba. Wakati hayo yote yanaendelea, basi huenda hata Diamond alikuwepo karibu kumsamehe dada yake, lakini kikaja kutokea kitu kingine ambacho kikathibitisha tena ya kwamba hawa watu bado wanaendelea kuwasiliana. Imagine ngoma mpya ya DJ7 Say Yes ambayo imetoka juzi, Harmonize anasema ya kwamba zile sauti za mwanamke ambazo zinasikika, ile sauti ya mle ndani ni Esma, kwamba Esma alikuwa yupo studio na Harmonize. Sasa unaanza kujiuliza ya kwamba Harmonize ana marafiki wangapi wa kike, lakini pia kuna wasanii wangapi wa kike ambao walikuwa na uwezo wa kwenda kuingiza sauti. Lakini pia Harmonize amekuwa kwenye mahusiano ambayo yalikuwa yanafahamika kabisa. Alikuwa kwenye mahusiano na Kajala. Hatujawahi kusikia hata siku moja Kajala kaingiza sauti kwenye wimbo wowote ule wa Harmonize. Lakini pia kipindi cha Wolper hatujawahi sikia kama Wolper aliingia studio na Harmonize akaingiza sauti kwenye wimbo wowote ule wa Harmonize. Lakini pia kuna wasanii wengi wa kike ambao wanafahamiana na Harmonize. Ni kwa nini akamchukua Esma? Kwa hiyo ikajulikana ya kwamba Harmonize anafanya hivyo kwa lengo la kumuumiza Diamond, kwamba analipa kisasi ya kwamba bado ananyanduana na dada yake. Watu wa Uswahilini, nikizungumzia kunyanduana, najua tunakuwa tumeelewana, Tunapunguza ukali wa maneno. Sasa kwa hiyo hicho kitu kikachochea zaidi ugomvi ya kwamba Diamond akagundua tena ya kwamba kumbe huyu anaomba msamaha, lakini nyuma ya pazia bado anaendelea kukutana na huyu mtu, lakini pia hadi studio wanaingia pamoja na wameweza kurekodi wimbo kwa pamoja. Unaambiwa kilichokuja kutokea, Diamond akamzuia kabisa Esma kukanyaga nyumbani kwake. Unakumbuka juzi Tiffah na Nillan, watoto wa Diamond, walikuja kutoka South Africa kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Idi pamoja na baba yao, lakini familia kiujumla. Ukiangalia siku ya kwanza nilikusogezea story ya kwamba Esma kafukuzwa, hakuruhusiwa kabisa kuonana na wakina Tiffah pamoja na Nillan. Na hii ni mara ya kwanza wakina Tiffah wamekuja Bongo, hawajapiga hata picha moja na anti yao Esma wala kuonana. Hii yote ni kwa sababu tu baba amemzuia dada yake kuja nyumbani. Sasa watu wakawa hawaamini stori hizi, ila cha kushangaza ni kwamba watoto tu wa Esma walikuwepo Kwa pamoja na wakina Tiffah pamoja na familia yote wakati wanaangalia movie wakiwa nyumbani kwa Diamond, lakini Esma peke yake alikuwa amezuiliwa. Sasa stori kubwa ni kwamba familia imemtenga Esma. Ukipita mitandaoni, stori kubwa ni kwamba Esma ametengwa na familia, na hii ni kutokana tu amenogewa na penzi la Harmonize, chezea dudu la yuyu. Kwa hiyo amenogewa na penzi la tembo mpaka familia imekuja kumtenga. Ukiangalia picha ambazo ameziposti Mama Dangote, hizi picha ni picha ambazo zinaonyesha wanafamilia wote walikuwa wamekutana kwa pamoja kusherehekea sikukuu ya Idi, wakapiga picha nyingi sana. Lakini ukiangalia katika picha zote, Esma peke yake katika wale ndugu wa karibu kabisa wa damu wa Diamond hayupo. Kwa hiyo ni stori kubwa sana ya kwamba Esma ametengwa na familia kutokana na kujihusisha kimapenzi na Harmonize ambaye tunafahamu ya kwamba ni kama adui namba moja wa Diamond kwenye game. Nadhani wote tunakumbuka jina la utani la Esma ni Yuda, Yuda Iskarioti, Yuda msaliti. Kwa hiyo ni kama vile ameisaliti familia yake kwenda kutoka kimapenzi na Harmonize. Nimejaribu hapa kupitia comment za watu mbalimbali baada ya Mama Dangote kuposti picha ambazo Esma hayupo kabisa. Ukitaka kujua kwamba Watanzania wanafuatilia sana haya mambo, angalia vitu ambavyo wamecomment hapa kwa Mama Dangote baada ya kushare hizi picha ambazo Esma hayupo. Aliweza kuandika hapa Mama Dangote ya kwamba Muungano Day. Ukiangalia kwenye hizi picha, Taraji mtoto wa Esma alikuwepo. Kwa hiyo watoto waliruhusiwa kuja, lakini mtu ambaye pekee alikosekana hapa alikuwa ni Esma peke yake. Kwa hiyo wanafamilia wote walikuwa wamekusanyika. Kwenye comment, huyu wa kwanza ni Esma mwenyewe amekuja kukomenti hapa, anasema Mama Dangote na familia yake mwenyewe. Umeona kitu ambacho Esma amekomenti hapa kwamba huyo ni Mama Dangote na familia yake mwenyewe. Lakini pia huyu ni Kwisa Kamanda Mzee Mkavu, yeye anasema Esma keshatengwa na akaweka hapa vimoji vya kumwaga machozi. Huyu mwingine anaitwa Sigwa Mkinga anasema mama, mbona mke wa Konde Boy Esma hayupo? Huyu mwingine anasema hivi Anko Shamte ndo hayupo au kapotea? Mbona Esma pia simuoni hapo? Huyu mwingine anasema si kwa ubaya, kwani Anko Shamte yuko wapi pamoja na Esma? Au ndio vinamunda basi? Huyu mwingine anasema missing Esma and Zari only, kwamba kwenye hiyo familia hizo picha aliyekosekana ni Esma pamoja na Zari. Huyu mwingine hapa anasema ya kwamba mbona huyu wa kiume wa Diamond hawi karibu naye sana kama wa kike, kulikoni jamani, nijuzwe. Huyu mwingine anasema Yuda is absent, akimaanisha ya kwamba Esma hayupo. Huyu mwingine anasema ya kwamba umenotice Diamond hajapiga picha kama amemshika Prince Nillan. Huyu mwingine akasema Kardashian family. Huyu mwingine akasema Esma alikuwa kwa makonde wake ndo maana hayupo. Huyu mwingine hapa akasema ya kwamba picha safi lakini imemkosa tu Yuda. Yuda yuko wapi? Huyu mwingine hapa anasema Esma kauzwa wapi? Huyu mwingine anasema Esma ndio katengwa kisa mapenzi, basi sawa. Huyu mwingine anasema mama, kwani Esma yeye yupo wapi? Huyu mwingine anasema Esma yupo kwa Konde. Huyu mwingine anasema Ramadhani imeisha tena, shughuli inaanza upya. Huyu mwingine anasema kwamba Esma hayumo, Mrs Konde Boy. Kwa hiyo comment ni nyingi sana, watu wanahoji hapo ya kwamba mbona Esma hayumo. Kwa hiyo ni kama familia imemtenga Esma kutokana na mambo ambayo inasemekana anayafanya, anatoka kimapenzi na Konde Boy. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Kwa hiyo tunasubiria kuona nini tena kita happen, lakini ni kusi kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na stories.